Goodwill na Jamii.
You lift me up high, spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of
Watazamaji wetu wa makala ya Goodwill and Humane Foundation, kwa jina naitwa Saidi Muhdhar Idarus. Leo tuko kumtembelea mama yetu ambaye tuliwahi kutengenezea hii nyumba. Mama alikuwa analala nje kabisa baada ya kuanguka nyumba yake kama anavyoonyesha kamera pale. Baadaye tukatafutia eneo kidogo angalau astirike, tukapata nyumba hii, na leo tumebahatika tumemkuta mama hapa, tumemletea kidogo iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni mwendelezo wa makala yetu ya kutembelea watu wanaoishi mazingira magumu, wakiwemo wazee, wagonjwa, walemavu na wale wote katika mazingira magumu. Kwa leo tumemtembelea mama leo kwanza kujua maendeleo yake, anaishi vipi baada ya kumjengea nyumba hii, na leo kumletea kidogo angalau iftari. Lakini ni mwanzo tu, hiki hakiwezi kumtosheleza kuweza kumaliza mwezi mzima. Kwa hiyo wadau, tutamwangalia mama kidogo angalau kumuongezea iftari kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atambariki, na tunamwomba mama tumpe kidogo nafasi atoe shukurani kwa wafadhili.
Amina baba, amina, amina.
Mungu ambariki kidogo, amjalie. Hebu mama,
Barikie wananifanyia Mungu na wabarikie, waendelee mpaka kufa kwangu wanishughulikie. Nashukuru Mungu.
wadau mnaomuona hapa mama yetu hana mtoto,
Wanakuja kila siku.
hana mama, hana nini. Kwa hiyo hana mtoto, hana wa kumwangalia, hana mume, ni mama mjane na anaishi peke yake. Kwa hiyo ni mama ambaye anaishi katika mazingira magumu. Hii nyumba ni kiasi cha kujiweza kujistiri, lakini bado nyumba sio salama sana kwake. Kwa hiyo tunaomba wadau kuweza kumjengea mama huyu nyumba ya kisasa ili mama huyu aweze kuishi katika mazingira yaliyo magumu. Kama mnavyoona nyumba ni mbovu, nyumba haistahiki kwa kweli kuishi mwanadamu. Basi anaishi katika mazingira magumu sana sana sana. Kwa hiyo tunaomba wadau kuweza kumsaidia mama huyu kumjengea nyumba ya kisasa ya tofali iwe na bati. Kama mnavyoona hata choo, mama ambaye anaweza akajihifadhia aibu yake, choo hakuna.
Tofari ya tele pale.
Sogea mama, sogea mama.
Haya baba.
Hata choo hakuna katika nyumba hii.
Panya porini.
Kwa hiyo mama anahangaika na anajisaidia porini. Kwa hiyo tunaomba wadau kumwangalia mama huyu katika kumsaidia. Kwa kweli katika kaya hii, katika matembezi ya kaya maskini tumegundua mambo mengi kabisa katika maeneo haya.
Amina mwanangu.
Katika maeneo ile ambayo liko eneo la kata Chongoleani, kijiji cha Mwanyungu, kuna mazingira mengi ambayo watu wanaishi katika mazingira hatarishi, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanapata tabu kwa ajili ya kwanza kutafuta maji. Pana ukame mkubwa sana maji katika eneo hili la Mwanyungu. Vile vile kuna kaya nyingi watu wanaishi katika mazingira hatarishi, mazingira maskini. Kwa hiyo tunaomba wadau popote walipo, wale ambao wana uwezo kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani waweze kusaidia kijiji hichi kwa kuwasaidia wakazi wa kijiji hichi kuwaonea huruma kutokana na ukame, kwa kukosekana kwa mvua katika nchi yetu. Kwa hiyo kutokana na ukame huu basi watu watoe msaada, kwa sababu hata wakulima katika kijiji wanalima kidogo kidogo kutokana na umwagiliaji, hakuna maji. Vipi watamwagilia mboga mboga, vipi watamwagilia mihogo? Ukame kama unavyoona ardhi ilivyokuwa ni kavu, hakuna mvua, hakuna nini. Kwa hiyo tunaomba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu alete mvua ili watu wapate kustirika, waishi vizuri katika kijiji hichi na eneo hili la Chongoleani. Asante sana kufuatilia makala hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Goodwill na Jamii.